Huyu mtoto wakati amekuja ibadani na ndugu yake tangu jana, kila akifika hapa kuna vitu anakuwa anatoa kwenye mwili wake, vinatoka puani.
Toka jana. Anatoaje kwenye?
Kwa mfano leo amefika, wakati ameingia tu ibadani kabla hujapanda madhabahuni, puani alikuwa anatoa kipande cha chupa kinatoka chenyewe.
Ndio huyu.
Ndio baba,
Kinatoka chenyewe hicho.
kinatoka chenyewe, ndio.
Naona kipande cha chupa kinatoka. Hicho ni kipande cha chupa hiyo nini?
Hicho ni kipande cha chupa, Apostle.
Hicho kwenye mdomo.
Ndio kinatoka kutokea puani.
Chupa iko wapi iliyotoka? Kiko wapi kilichotoka baba? Kiko wapi kilichotoka kwenye pua?
Hicho kipande ambacho kimetoka kwenye pua ni hiki hapa.
Leo
Leo hii hiki hapa.
Na kuna wengi wameona Apostle pale alipokuwa amekaa.
wakati kinatoka
Yes.
Naam, wengi wameshuhudia hili.
kilikuwa ndani.
Kilikuwa ndani.
Wakati amefika hapa kikaanza kutoka.
Wakati mimi nimekaa hapa nilikuwa namsimulia dada moja anaitwa Veronica, nilikuwa nampa historia fupi ya juu ya mtoto, mambo ambayo alikuwa anamtokea. Nikamwambia mtoto akikaa kuna muda mwingine vitu vinatoka tu kimaajabu, havina taarifa.
Havina taarifa.
Unaweza yaani unakuta tu mtu kakaa hivi kiwembe kiko hapa au kakaa kipande cha wakati naongea naye anamwangalia mtoto akasema ndo kama vile kuja kuangalia nakuta kipande cha chupa kimekaa, alafu mwenyewe ana taarifa.
Kiwembe. Mtoto.
Mtoto huyu hapa.
Yuko wapi huyo dada? Wako hapa walioshuhudia?
Veronica
Nyinyi wote mmeshuhudia? Uliona wewe? Simameni hapo hapo. Wewe mwenye miwani ulishuhudia nini?
Nilikuwa nimekaa pale, nikaona watu wanakimbia, nikasema pale kuna nini? Nikafika pale nikamwona mtu anashika chupa ya maji na chupa ya maji ya upako, huyo mtoto, na kipande kingine kawa kinatoka kwenye pua akawa anatoa.
Nani ameshika? Kwenye pua.
Nikasema hicho kimetoka wapi? Kuna dada alikuwa amekaa naye jirani, ndo akasema ndo kinatoka puani na kingine amekitapika, sio amekohoa. Basi nikarudi kusimulia wale niliokuwa nimekaa nao pale.
Wengine aliona nani? Wewe uliona nini?
Tumeona kipande cha chupa kinatoka puani.
Cha chupa kabisa.
Alafu na shanga ameutoa mdomoni, amekoa ukatoka.
Amekoa ukitoka, ukatoka. Ushanga gani? Huo.
Ushanga mweusi.
Wewe vinatoka wapi?
Nikitoka mimi sasalifa ndiyo.
Huna taarifa. Hata yeye hajui kinatokaje.
hajui. Kwa mfano hiki hapa, kuna muda wakati tumeingia hapo naanza maombi, akaanza kupoteza uoni.
Leo kuona
Akasema mbona simuoni aposo? Nikamwambia kweli, nikamtoa, nikaenda naye kule nikamnawisha maji. Kwanza nikamfika pale uwanjani nikamwambia unaona nini mbele? Kuna magari mangapi? Akasema sioni kitu. Nikachukua maji ya upako nikamnawisha. Nikamwambia unaona nini? Akasema sasa naona. Baada ya kurudi tumefika hapa, kakaa haya macho akanatoa machozi.
macho
Sasa akana hii leso akana itumia kufikicha hivi. Alivyofikicha hivi kikatoka hiki.
na hiki
Hiki hapa hiki eti kilitoka hapo.
Niko.
wapi?
Kilikuwa hapa usoni. Kilikuwa hapa usoni.
Usoni.
Yaani kipindi anatoka kumnawisha maji ya upako kule.
Leo
Saa hizi kipindi unaingia mtume.
yaani kimetoka sasa hivi hiki.
Kipindi anatoka kumnawisha maji ya upako ndio kikatoka hicho, baadaye na hicho hapa kikatoka.
Kipi?
Hivi. Vyote hivi vimetoka kwa muda mmoja.
Vyote vimetoka leo hivi.
Yaani alikuwa akifanya hivi akija kutoa tayari anakitoa na hicho kinani.
Chupa
Chupa na yenyewe ilikuwa hapa, mtaa hapa machoni. Lakini hiki hapa alikitolea hapa.
alipofanya hivi kitambaa chupa inatoka.
Yaani akiinama tu hivi, akija kutoa hivi, maana alikuwa inanama na leso hivi anajifunika, akija kutoa hivi ndio vinatoka na hivyo.
Na muda mwingine ana kifua fulani hivi cha muda mrefu ambacho hakiponi.
Kifua kiponi.
Sasa akifanya yani akifanya tu akifunika akitoa hivi ndo alitoa hii hapa
Chupa.
chupa. Yaani akifanya tu anatoa chupa. Na jana kuna vipande 12 vimetoka.
Wapi?
Jana tuko hapa hapa kwenye ibada vya wembe, vipande 12 vya wembe.
Kwenye ibada. Mlichukua video jana. Hivyo hapo.
Vile pale vile.
Vilitoka ukiwa hapo hapo.
Tuko hapa hapa ndani. Na kipande kingine akasema nimepoteza uone. Alivyofanya hivi kuja kutoa hivi katoka jichoni.
Kipande.
Kipande, na kilivyotoka tu akasema naona saizi. Na hata hapo ulivyoingia tu muda mwingi tulikuwa naongea naye. Ulivyoingia ulivyoanza ibada tu akaanza kusinzia.
Unaenda mbio yani. Lakini cha nne, tumbo.
Baada ya vitu kutoka nini kimebadilika?
Baada ya vitu kutoka sasa, hali ya kichwa ikilalamiki tena. Lakini tu ndo huu ushuhuda mwingine ambao alikuwa anaendelea kufanyaje kukombolewa. Lakini pia kuna vitu unaona roho yangu kama vile inanisita ambavyo vilikuwa vimetokea nyumbani, nilikuwa nataka pia nivielezee.
Nini kilitokea?
Nyumbani baada ya ule usiku usiosahaulika, na baada ya kuja kukanyaga mafuta na mamake kuchana zile kesi siku ya Jumatatu tarehe 8, huyu mtoto alianza kutoa nywele.
Wapi?
Lakini baada nyumbani, hii nazungumzia masuala ya nyumbani, amekoa.
Anatoa nywele sehemu gani?
Lakini baada ya hapo kuna picha fulani nimerusha hapo media hapo nimewapa. Akaanza kutoa misumari. Hiyo siku ya Jumatatu, misumari pamoja na viwembe na nywele, mafundo ya nywele yako 14.
Mafungo ya nywele.
Mafundo ya nywele, misumari ipo 17. Kwenye media iko 17, lakini mwingine sijapiga picha iko 18.
Hivyo vitu vyote hivi.
Na leo chooni ametoa misumari miwili, yuko kule mpaka dakika haijatoka. Mtu akienda kwa nani kwenye choo cha ipo pale.
Leo chooni.
Mpaka dakika nimeenda kuishuhudia bado ipo. Lakini kingine cha ajabu, siku ya Jumanne ndo nikaa sina raha. Ile nondo mtume inadondoka, mimi naiona. Kinachotokea ni hivi, labda ni zote zile mbili.
Nondo ile kubwa
Yaani kinachotokea yani iko hivi, akipiga chafya, akikaa hivi simakana naongea naye, akifanya tu cha, mnashangaa nondo inafanyaje?
imedondoka kutoka wapi?
Inalia, inadondoka kwenye sakafu.
Kinadondoka.
Nyingine wakati anakaa kanasema sikio langu silikoje, mara nondo ikawa imedondoka chini. Nondo nyingine pale imetokea nani puani, lakini nondo nyingine sikioni. Alafu ile pale bolt unaiona ile bolt ile ndogo, bolt ile pale ile naye imetokea sikioni.
Bolt.
Mara nikamkuta kafanya hivi, karusha nini mkono, nikasikia imedondokea kule. Nikamwambia kwani kulikoni? Akasema nilihisi hiki kitu kama kimetoka, lakini kana nimekishika, alafu kaka kinataka kufanyaje kurudi, ndio maana nikawa nimerusha nini, nikakivuta kwa nguvu, ndio kikaenda kudondokea wapi? Mbele. Lakini cha ajabu zaidi, hivyo vitu vyote vimetoka, lakini mwisho wa siku vikaanza kutoka vitu vya nyumbani. Nilinunua mimi mayai ya kienyeji na yale ya kisasa. Baadaye tunakaa, hii picha hapa nadhani sija nani, akaanza kutoa yai la kwanza. Nikasema mbona mayai tumenunua sisi? Hebu kahesabia idadi yako mangapi? Tunaenda kufika pale limepungua moja. Mara akatoa tena yai la nini? La kienyeji. Tunaenda kuangalia kuhesabu, likapungua tena jingine. Mama yake alienda dukani, kaenda kununua vitu, kaudi na chenchi ikiwepo na shilingi 200. Akaa anacheza mdogo wake chumbani kwao kule, mara kaja kwa kasi. Mama, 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 ile hapa, ile hapa. Ikatoka 200. Ile 200 kufika, mama yake akasema nimetoka dukani sasa.
Mama yake yuko wapi?
Mama yake ajaja asema tu kwa sababu ya nimekuja migafla, afu uchumi wenyewe kidogo fedha nilikuwa bado naam.
Uchumi.
Nikasema ngoja basi.
Swali.
Ehe.
Baada ya hivyo vitu kutoka, nini kimebadilika kwa mtoto?
Yaani kwake hapa vilivyobadilika kikubwa, hata kile hali ya nini ya kulegea ile imepotea.
Alikuwa analegea
Alikuwa analegea kabisa, alikuwa analegea. Na kingine kichwa kiapo utosini na humu ndo alikuwa analalamika sana sana, kama vitu vinafanyaje vinamchoma.
kama vitu vinamchoma.
Basi ndivyo hivyo.
Unasema nondo akipiga chafe ndio unasikia iko kule.
Yaani umesikia iko chini, inalia chini pale, inajirusha.
Ukiwa hapo hapo
Yaani mimi tokea Jumatatu sikwenda kazini, yaani wiki nzima iliyopita sikwenda na mpaka leo hii hapa niko hapa, sikwenda kazini. Muda wote niko na mtoto. Ile siku ya Jumatatu baada ya mama yake kuchana, baada ya mama yake mimi nimkuta anachoma karatasi. Akasema nimemwandikia mwanangu hapa, nimevunja kesi zake. Hata dakika 5 mtume hajapita, akaniita. Katoa nywele. Ndio tokea hapo mfululizo hatukulala sisi mpaka saa 9, saa 9:30 inafika.
mnamwangalia tu.
Tunamwangalia komboa familia ile usiku.
Na hatoki pale, anatoa tu.
Yaani akikaa hivi vinatoka ghafla tu, akikoa tu kile kule. Akikoa tu kile kule. Kuna muda mwingine akatoa misumari hii.
Saa hiyo hiyo.
Yaani akifanya viko chini. Na ndio style ambayo inaendelea hata hii chupa anafanya tu vimetoka. Vimetoka. Yaani ndio style yake. Vingine akikaa
Lakini hii chupa mliotoka leo ilianza kutoka puani tu.
hii chupa imetoka.
Imeanza kutoka, inaonekana tu taratibu.
Kile kipande kilikuwa kimetoka wakati dada nilikuwa namsimulia, sawa historia ya huyu mtoto wangu. Nikamwambia kuna vitu vingine vinatoka akikaa hivi haoni kama kimetoka na wala asikii.
Hata yeye mwenyewe asikii.
Hata mwenyewe asikii. Mara akana muangalia mtoto, anakuja ukiona kuna kipande cha chupa kimefanyaje?
Kinaanza kuchungulia.
Kimechungulia hapa na kikubwa. Yaani kile kipande na mdomo wa pua ni vitu vitofauti. Kipande kikubwa lakini kimekaa hapa puani.
Kitoa hicho kipande. Ni kipi?
Hiki hapa.
Haya, kilikuwa wapi?
Kilikuwa kimekaa hivi.
Kilikuwa kimeingia.
Kimeingia hivi.
Kilikuwa ndani.
Kimekaa hivi. Unaona kinavyokaa. Na kusikia kama kimetoka.
Na wewe usikii chochote?
Sisikii chochote.
Haya. Toa hicho.